Ni National Constitution Center huko Philadelphia, venue ambayo itatumika kwa ajili ya mjadala ama debate kati ya wanaowania urais kwa nchini Marekani katika uchaguzi ujao, Donald Trump pamoja na Kamala Harris. Hii itakuwa ni debate kwa mara ya kwanza kwa kukutanisha wawili hawa, kila mmoja kujinadi, kila mmoja kuonesha ni jinsi gani ambavyo anastahili kuweza kuwa kiongozi ama kuliongoza taifa la Marekani, lakini pia kuonesha weakness za mwenzake. Sasa Philadelphia ndilo eneo ambalo rapper Meek Mill anatokea na ni sehemu ambayo ameweza kuitambulisha pakubwa sana kimuziki. Sasa kutokana na taarifa hii kuthibitishwa kuwa wanasiasa hawatafanya debate huko anakotokea ni Phil ama Philadelphia, ameamua pia kutia neno hasa kupitia kwenye Insta story yake siku ya jana, ambapo aliamua kushare taarifa hii kama unavyoona hapa katika picha, Donald Trump and Kamala Harris has officially agreed to a debate on September 10th in Phil. So kwenye picha ya pembeni kuna Kamala Harris, afu kwa pembeni pia hapo kuna Donald Trump, na kwa katikati kajua ka rapper Meek Mill, na kisha kusindikiza na maneno yasemayo "Let me do dreams and nightmares at this debate." Lo, yani kuwa anatamani kwenye hii debate apewe nafasi ya kutumbuiza na yote yote, ni kutokana na kwamba huko ndiko ambako anatokea, lakini angependa kuitumbuiza single DREAMS AND NIGHTMARES katika hii debate. Kama ambavyo tangu mwanzo nimekwisha kuambia, upande wa masuala ya kiburudani, wanasiasa hawa wawili Donald Trump pamoja na Kamala Harris wamekuwa ni sehemu ambayo wametazamia pakubwa sana. Kamala Harris akipewa mamlaka ya kutumia wimbo wa Power wa Beyonce, lakini pia kutumia mastaa wengine ya kimuziki kama Megan Thee Stallion na Quavo kwenye baadhi ya rally ambazo wamekuwa wakizifanya. And tumeona pia upande wa Donald Trump baadhi ya mastaa muziki kama Gunna wakimuendorse, lakini sio hivyo tu, kujihusisha na streamers ambao wamekuwa na nguvu kubwa sana kwa nchini Marekani ili kuwafikia watu. So Meek Mill pia ameona hii kwake itakuwa ni nafasi nzuri kutumbuiza kwenye hii debate. Uone kipi cha kusema. Hii hapa ni SnS Management.